Mheshimiwa Rais, huyu mzee my bishop is 95 years old na mama wake Mrs. Mahiaini ako hapa. Wote wawili we come from the same village, the same church. So tunaweza karibisha mgeni wetu kwa makofi, pia akipiga picha na bishops wetu.
Yes, thank you. Asante.
One group. One minute. Just one. Boss.
Sababu ya kuabudu, nina sababu ya kukusifu.
Tupigie mgeni wetu makofi, tupigie makofi. Chief Gesia pia nakuona, asante sana.
Ni sababu ya kuku.
Asanteni sana. Baba wetu askofu wa diocese hii ya Mount Kenya Central, Bishop Timothy Gichere, visiting bishop kutoka Nambale, Bishop Magina, askofu wetu mwanzilishi wa diocese hii, Askofu John Mahiani, Askofu Isaac Maina Ng'ang'a na askofu wetu wa zamani, Askofu Alan, ndugu wachungaji wote, deacons mlio hapa, mapastors mlio hapa na evangelists kama mimi mlio hapa, ndugu wa Kristo wote wa diocese rafiki zetu, my friends from the political class, napenda kuwasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa katika kanisa hili hapa mjini Murang'a. Asanteni sana. Ningependa kuomba msamaha kidogo, tulichelewa. Sio desturi yetu kuchelewa kanisani, kwa sababu tunamwamini Mungu na tunajua umuhimu wa neno la Mungu. Poleni sana, tulichelewa. Askofu, mimi napenda sana ku keep time hasa kanisani, kwa sababu singependa nichelewe. Ninaweza kufanya makosa nikachelewa siku yenye tutaenda mbinguni, na hii miaka yote iende hasara. So I like to be careful every time, kuwa mapema kanisani. Leo asubuhi nilitembelewa na watu wa kutoka sehemu mbali ya Tana River kule, na unajua katika hii siasa kama ingekuwa ni mpango kama wa kanisa, pia mimi ningekuwa askofu ya mambo ya siasa huko. So nilikuwa na misa ya siasa asubuhi ndio ilinichelewesha. So poleni sana, lakini nawashukuru kwa kuwa marafiki zetu, na zaidi nawashukuru kwa kuombea taifa letu. Mimi nikisimama hapa kama naibu wa rais, naweza kushuhudia ya kwamba yale yote tukiongozwa na rais wetu, yale yote tumefanya kama serikali haingewezekana kama sio mkono wa Mungu. I am clear in my mind That we wouldn't have achieved as much if we didn't have God on our side. Na kwa hivyo nataka niwashukuru sana kwa kutuombea kama viongozi na vile vile kuombea taifa letu. Nataka niwashukuru pia kwa kuwa washirika wetu katika majukumu ya uongozi wa taifa. Mambo mengi yanayofanyika, tuko na ushirika wa Wakristo, tuko na ushirika wa watu wa Mungu wa kutoka dhehebu mbalimbali, na wanatusaidia katika kusimamia mambo mbalimbali, mashule, mahospitali, miradi ya maji na mambo yale mengine yote. We have great partnership between the government of Kenya and our religious leaders and communities. Na mimi nataka ni washukuru. Pengine wakati mwingi mnashangaa kama we appreciate. I want to tell you, we appreciate the support you give and the partnership that we have between the state and the church. Asanteni sana. Kama vile viongozi hawa ndugu zangu wamesema, mimi nimekuwa rafiki wa kaunti hii, nimekuja kaunti hii mara nyingi na nimekuwa na marafiki wengi katika kaunti hii. Nakumbuka miaka 4 hivi iliyopita tulikuja kwa consecration ya bishop wetu wa sasa katika uwanja hapa chini. Huyu mbunge wenu aliyetangulia Bwana Kang'ata ni rafiki yangu sana. Nakumbuka alinipeleka kule Mugoiri wa Teri, barabara ingine tulifuruta vumbi nyingi, ndiye akanilazimisha ya kwamba lazima muende mufikirie vile hii barabara ndio usikuje tena kwa vumbi siku ingine, hii barabara muweke lami. Na asante sana, tumeshirikiana na kata, na sasa mjumbe wenu wa sasa akakuja akatusukuma hiyo barabara ya Mugoiri wa Teri, karibu tunamaliza kuitengeneza kwa njia ya lami. Mumenipatia pia kijana huyu Mheshimiwa Ndindi Nyoro Samson. Na amekuwa rafiki wangu sana, na pia ni mtu namfanyia panel beating ndio akae mzuri, kwa sababu hawa ndio future ya nchi yetu ya Kenya. And part of the responsibility the rest of us have is to mentor these young ones so that they can become better than us and they can do better than we are doing. So pia huyu kijana wenu, I want to tell you, you have a great leader and a great future in this young man. Na pia sisi tutamsaidia wale tulio kidogo mbele yake, tutamsaidia, tutawasaidia hawa vijana wote we give them the correct mentorship so that they can wajue Mungu, wajue uongozi na watusaidie katika kuendesha taifa letu la Kenya. Vile mumeona amesimama hapa na amepanga kazi ya Kiharu, si mnaona ako na mentorship mzuri ama si ako na mentorship sawa, inaendelea mzuri. So
Hustler, hustler. Nĩmũĩ niĩ njĩtagwo mũthũngũ wa Rũirũ. Nĩtũgũthura njamba ĩno ĩtuĩke.
Ilikuwa nitaje barabara za mji huu, mlituuliza mnataka tutengeneze barabara katika hiyo kazi. Nakumbuka wakati nilikuja hapa mlitueleza kuhusu barabara hiyo, amesema ya Maragi, Gatheru, Weithaga, mahali ambapo tunaenda kujenga hiyo conference. Hiyo barabara imebaki kidogo. We have substantially done a lot on that road na tutaikamilisha. Amesema pia kuhusu Ile inaitwa Local 20. Wakati nilikuja kwa homecoming ya huyu kijana, na nasema kijana because he's younger than me, lakini ni mheshimiwa. Hizo barabara Huhi kwenda mpaka Mirira and all the other roads, hizo zinaendelea, zingine zimekamilika, the others we will complete. There is a particular one ambaye wakati nilikuja hapa mlituuliza na ambayo haijaanza, Kahatia Kathaithi. Hiyo barabara vile amesema ndani ya mwezi moja itaanza, kwa sababu tunataka tutembee hiyo pamoja. Katika kaunti ya Murang'a tumetengeneza almost 750 kilometers ya barabara mpya katika kaunti hii. Hapa mlikuwa na stima watu 45,000. Leo tumefikisha watu 170,000 people connected to electricity in this county. Hapa mlikuwa na college moja pale Michuki ya teknolojia. Leo tumejenga another 6 technical training colleges, one in every constituency. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wote ambao wanatoka kwa mashule wanapata masomo ya ufundi na teknolojia, na ndio tumepata nafasi 2013 watoto wote ambao walikuwa wanasomea shule za technical colleges walikuwa watoto 90,000, 90,000. Leo tuko na watoto nusu milioni, 500,000 children today are in our technical and training colleges. Na ni kwa sababu tunataka tuwapatie masomo ya ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote, ndio tuwapange na mambo ya ajira tukienda mbele. So mimi nawashukuru sana. Haya mambo yote hayangewezekana bila usaidizi wenu na bila ya maombi yenu. And I want to stand here and say we are the greatest beneficiaries of your support and your prayers. Nawakumbusha tu mambo ya Wagalatia 6 na mstari wa 9 yanayosema, na msichoke kutenda mema. Continue to pray for our nation and continue to pray for us so that Kenya can be a peaceful and progressive nation that leaves nobody behind. Mwisho, najua tuko na harakati hii ya siasa, na siasa kuna maneno mengi, na pengine mnapatwa na wasiwasi mkisikia sauti ni nyingi, zingine zinasema ati makanisa mengine yatafungwa, zingine zinasema matoleo kanisani sijui iko na maneno gani. I want to assure the church and the religious organizations in Kenya that Kenya shall continue to be a nation that is God-fearing. Tutahakikisha ya kwamba Kenya itazidi na kuwa na nchi ni nchi ambayo inamheshimu na inaabudu Mungu. Yale masauti madogo madogo ni maneno tu ya wanasiasa ambao wanatafuta kura kidogo kidogo hapa na pale, but they will not succeed in turning around our nation. Nataka pia mjue ya kwamba katika safari hii sisi hata tukikuja kanisani, tunakuja kanisani kwa sababu sisi ni Wakristo kwanza, alafu ni viongozi baadaye, na tutashirikiana na nyinyi kanisani. Watu wengine hawaelewi asante. Watu wengine hawaelewi kuhusu matoleo kanisani. Ukisoma kwa Matendo ya Mitume, Acts 20 verses 35, The commandment to give sio ya askofu, sio ya mchungaji. Paulo anasema mkumbuke wanyonge. And then he says, kama vile Yesu mwenyewe alituambia, amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. So the words of giving sio ya Askofu Gichere, ni ya Kristo mwenyewe. Sijui kama tunaelewana. So we shall continue to be your partners. Na wacha ni mimi si mhubiri, lakini nilikuwa nafikiria sana jambo hili. Watu wanasema kuna watu hawana pesa mzuri, lakini wanaleta kanisani, si ndio? Si mmesikia? Sasa nikasoma kwa Proverbs 13:22. Proverbs 13:22 inasema a good man leaves an inheritance to his children's children. Lakini the wealth, ya ile mali ya wakosaji ni hazina ya walio haki. Even the money that the not so good people have ni mali ya the righteous. That's what the Bible says. Kumaanisha ya kwamba anasema mtu mzuri anawacha inheritance ya watoto wake, lakini hata mali ya wale ambao ni watu wabaya pia hiyo ni hazina ya the righteous. So hata ile mali iko na watu ambao sio wazuri, hiyo mali ni ya wale righteous, iletwe kanisani, ijenge kanisa. Mtaenda kusoma, si namna hiyo? So tusisumbuane. Wale wako kanisani wameambiwa watoe, na wale wako huko msituni pia walete pesa yao wafanye kazi ya the righteous, iendelee kazi ya the righteous, kwa sababu hiyo mali si yao, ni ya Mungu. Ama namna gani? Mwisho kabisa, pengine nyinyi kama Wakristo mnashangaa hii bottom up imeanza wapi? Si mmesikia bottom up, bottom up everywhere, si ndio Wakristo? Mimi nataka muende msome, eh? Muende msome Psalms, Zaburi 113 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema Mungu, unanielewa? Mungu mwenyewe humtoa mtu mnyonge mavumbini. Na Mungu mavumbini pale bottom, Mungu anamtoa mtu mavumbini. Mavumbi haiwezi kuwa hewani, mavumbi iko kabisa chini pale, na mahali watu wengi hawataki kuwa. Lakini Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu maskini na fukara mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Hiyo ndio neno la Mungu. So God lifts the weak from the dust and sits them with kings. Na hiyo ndio bottom up. Hakuna explanation ingine tunaongea. That is the explanation ya bottom up. Na sikukuja hapa kanisani kusema bottom up, nimekuja tu kusema Zaburi 300. Oh my goodness. So, nimefurahi.
Furahi sana kuwa hapa Murang'a kanisani. Mnajua tukiwa kanisani tunafurahi sana kwa sababu huko nje iko makelele mingi. Hapa kuna amani. Mmesikia huyu Moses amesema pengine hii hawa clergy wengi wamekuja hapa leo, walisikia kwamba kuna Moses Kuria mwenye madhambi mingi anakuja, lakini mimi nafikiri pia walisikia kuna mtu anaitwa William Ruto ako na matatizo mingi anakuja, wakasema wacha twende tumsaidie kumwombea. So tunashukuru sana. We feel happy when you come to church and you have partners in us. Nataka, I want to give assurance to all of us that we are going to work hard. Tutafanya bidii ili tuweze kutambua na kujua na kutekeleza mapenzi ya Mungu katika taifa letu la Kenya. Nataka niwaambie viongozi wa the clergy hapa mbele, mnasikia tunaongea about hazina. Hazina has a component of saving. We must be a nation that saves, that thinks about tomorrow. Na mkiona hata leo tunaenda kukopa pesa China. Why? Kwa sababu culture ya Wachina iko savings sehemu kubwa. Kwa wale wanajua mambo ya uchumi, China, the saving is 55% of their GDP they save. Kenya we are only at 7%. Watu wengi wanapata na kukula, wanapata na kukula, hawaikumbuki kesho na kesho kutwa. So mimi nataka niulize the clergy katika kaunti hii, kwa sababu tunaelekea mahali ambapo tunataka kupanga savings, panga mambo ya uchumi, kutumia SACCOs, kutumia societies. I want to encourage the clergy in Murang'a wakuwe na SACCO yao, ndio waanze mambo ya saving, ndio waanze mambo inaweza kuwasaidia when you need a helping hand. Na nitaongea na mmoja wenu ndio tujue hiyo SACCO ya clergy tutaanza namna gani na tutawasaidia kwa njia gani. Na vile vile SACCO zile zingine zote. I want to encourage people to belong to a SACCO where you can save your money and you can think about tomorrow. The conference facility mnaenda kujenga kama kanisa, ni vizuri sana kwamba mnaweza mmefikiria, mko na plan. Na pongezi kwanza about the building. Niliona wakati nilikuja, ile jengo mmejenga pale ni jengo nzuri sana. Pongezi, pongezi sana. That is the direction we want the church to move. Na ile kanisa mtajenga pale, saa hizi sheria haituruhusu kusaidiana kwa hiyo kazi, lakini siku ile sheria itakubali, baada ya hii uchaguzi nitawatafutia milioni 5 ya hiyo facility. Siku ile sheria itakubali, si ndio? Mimi nimefika hapa kwa sababu mimi nimetoka mahali jua kali sana kule, lakini nimefikishwa hapa na Mungu, so I know the value. So tutashirikiana pamoja na nyinyi, tutasaidiana pamoja na nyinyi, na msiogope wale wanatupigia makelele. Kuna wengi wanatupigia makelele, mmefanya hii, mmefanya hii, mmefanya hii. Mnakumbuka, for those of you who know the Bible, Nehemia wakati alikuwa anajenga kuta za Yerusalemu, kulikuwa na wengine tu kama hawa wanapiga kelele hapo. Mwingine anaitwa Sanballat, mwingine alikuwa anaitwa Tobias, wanapiga makelele tu hapo nje, hapana, hata hii kazi mnafanya ni bure, hata hii kazi hakuna maana, hata hii ukuta itaanguka, hata mbweha akisimama tu juu yake itaanguka hii. Si ni sawa tu na hawa wanatuambia. So nothing new is happening. Tunaelewana? So makelele ya hawa watu wanajaribu kutuzuia kujenga kanisa ni makelele kama ile ya Sanballat na Tobias, lakini ukuta ya Jerusalem ilijengwa na ikakamilika na Nehemia.
Na sisi tutajenga hii yetu na tutakamilisha. Asanteni sana, Mwathani amurathime.